Mtoto unayemuona hapa, nyinyi tu hamjajua. Kwanza ndio kaonekana mbele ya kamera, ndio niwaambie. Huyu Tanzanite kwa mara ya kwanza ndio mtoto wa kwanza kupostiwa kwenye mtandao wa Instagram. Ndio wasanii wote kuiga na kuanza kuposti watoto wao kwenye mtandao. Walikuwa waposti watoto wanawaficha. Na ndio kisa cha wasanii wengi baada ya kuona Tanzanite katoka ni mtoto mzuri, ndio wasanii wengi haswa wa kike, naongea si kwa nia mbaya. Tumetoa funzo kwenye kutoa mimba, imekuwa ni shida. Wengi wasanii wanataka kuzaa na wanaonyesha watoto wao na matumbo juu. Zamani walikuwa hawaonyeshi. Kwa hiyo mfano bora ni huyu mtoto unayemuona hapa.
So lazima
Tanzanite ndio mfano bora. Ndio niwaambie ukweli, sababu nyinyi vitu vingi hamfuatilii. Tukiongea H Baba anaongea anaongea, wanaiga vitu afu hawasemi kwamba tumeiga kwa mtu. Huyu mtoto ndio role model wa wasanii wote kutokutoa mimba. Issue nzuri.
Okay, sawa brother, H Baba, this time tunamuona Barnaba ipo karibu na Diamond na inasemekana kwamba ana ngoma na Diamond Platnumz, na hivi sasa umekuwa ni mtu ambaye unamsupport Diamond kwa huu ukubwa ambao unamuona nao Barnaba na hii pushing ambayo Diamond anampa, kama ni mtu ambaye anahusika katika content ya albamu yake, unamzungumzia nini Diamond na ukubwa Diamond kwenye kupushi brand ya msanii mwingine iko vipi?
Ndio maana niliwahi kuambia Diamond ni mtu wa watu. Diamond ni mtu wa watu na ni mtu wa watu kweli kweli, na hii ndio itadhihirisha kwamba Diamond ni mtu wa watu. Msanii mwingine hawezi kutoa support kama hiyo, sababu wasanii wengi ni wa binafsi. Wasanii wengi wanapenda kufanya kazi na wasanii wengine kwa sababu ya kuwashusha, sio kuwapandisha. Hilo mlifuatilie. Kuna wasanii wanapenda kufanya collab na watu kwa sababu ya kuwashusha, sio kuwapandisha. Diamond anafanya collab na mtu kwa sababu ya kumpandisha, sio kumshusha. Usione tu msanii anakuita kwenye collab, mwingine kazi yake ni kukushusha wewe ili usipande. Wapo wasanii wengi wajifanya wakubwa, kazi yao ni kushusha hao wasanii wengine wasionekane. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ni kwamba waige tu mfano wa Diamond Platnumz. Anafanya kazi kwa moyo mmoja, anafanya kazi kwa kujitoa, anaamua kumsaidia mtu yoyote, kwa sababu wengi walijua hawezi kumsaidia Barnaba, lakini si kweli. Diamond ni mtu wa watu na amedhihirisha hilo, mtu wa watu. Ndio maana umeona hata Barnaba safari yake imeanza vizuri, ameenda South Africa, kafanya vitu vikubwa, amerudi hapa, anafanya vitu vikubwa zaidi na leo yuko hapa. Lakini mwe mnaangalia kuna wasanii wamesainisha wasanii wao, hao wasanii hatuwasikii. Mbona mjiulizi wamewasainisha au kuna matatizo? Mbona mfuatilii hivyo vitu?
Okay, sawa brother Hichi, samani kidogo.
Mbona mimi siwasikii jamani?
Brother Hichi, samani kidogo.
Ni bora ya H ambaye hajasainiwa anaishi vizuri. Kuna wasanii wamesainiwa sehemu lakini naonea huruma.
Okay, sawa brother H, sorry bwana, kuna story ambazo tunazisikia, I'm not sure kama ni za kweli ndani yake. Wewe umetokea kule uko unamsupport Harmonize, this time kwa Diamond na nini unamsupport. Kuna story kuhusu mdogo wako Angela, inasemekana kwamba kuna watu wanadai
Abu Almasi na nini ameiga kutoka kwa H Baba. Huyu mtoto unayemuona hapa, nyinyi tu hamjajua. Kwanza ndio kaonekana mbele ya kamera, ndio niwaambie. Huyu Tanzanite kwa mara ya kwanza ndio mtoto wa kwanza kupostiwa kwenye mtandao wa Instagram. Ndio wasanii wote kuiga na kuanza kuposti watoto wao kwenye mtandao. Walikuwa waposti watoto wanawaficha. Na ndio kisa cha wasanii wengi baada ya kuona Tanzanite katoka ni mtoto mzuri, ndio wasanii wengi haswa wa kike, naongea si kwa nia mbaya. Tumetoa funzo kwenye kutoa mimba, imekuwa ni shida. Wengi wasanii wanataka kuzaa na wanaonyesha watoto wao na matumbo juu. Zamani walikuwa hawaonyeshi. Kwa hiyo mfano bora ni huyu mtoto unayemuona hapa.
so lazima
Tanzanite ndio mfano bora. Ndio niwaambie ukweli, sababu nyinyi vitu vingi hamfuatilii. Tukiongea H Baba anaongea anaongea, wanaiga vitu afu hawasemi kwamba tumeiga kwa mtu. Huyu mtoto ndio role model wa wasanii wote kutokutoa mimba.